For the public consumption. Gentleman is here.
Kwa mara ya kwanza Mike Tyson ameuthibitisha umma kuwa pambano lake na Jake Paul liko pale pale, na ni kufuatia kile ambacho kilichukua nafasi weekend iliyopita siku ya Jumapili kuripotiwa kwa Mike Tyson alikuwa kwenye hali mbaya kiafya alipokuwa akisafiri kwa ndege kutokea Miami kuelekea Los Angeles, na zilikuwa zimesalia tu dakika 30 kwa ndege hiyo kutua Los Angeles. Akaanza kujisikia vibaya na ikapelekea wahudumu wa ndege kuuliza kama kuna abiria yoyote ambaye ni daktari ama mhudumu yoyote ambaye anaweza kumpatia huduma ya kwanza. Sasa ilielezwa baada ya kutua tu Los Angeles, kundi kubwa la matabibu walimfuata na kumpatia huduma na baadaye kuelezwa kwamba anaendelea vizuri. So kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Mike Tyson alishare picha hii na kusindikiza na ujumbe ambao tayari amekwisha kushare Twitter. So hapa ameshare screenshot ambayo imeandikwa hivi: "Now feeling 100 even though I don't need to be to beat Jake Paul," na kwamba kwa sasa anajihisi ameimarika kiafya na kwamba hayupo tayari kulipoteza pambano lake na Jake Paul. Mike Tyson mwenye umri wa miaka 57 atapambana na Jake Paul mwenye umri wa miaka 27, yani anamzidi umri wa miaka 30, na hiyo itakuwa ni Julai 20 kama ambavyo amekwisha kuthibitishwa na Netflix wenyewe, na wawili hawa watapambana AT&T Stadium huko Texas. Sasa baada ya kushare taarifa hii, comments za mashabiki kila mmoja amesema la kwake. Kuna ambao wameweza kumpongeza kwa afya yake kuimarika, huku wengine wakisema kwamba hii ni pambano ambalo litakuwa ni jepesi sana kwake Mike Tyson. Wengine wakisema ni pambano fake ambalo limeandaliwa kwa ajili tu ya kutengeneza pesa, yani ni pambano ambalo tension na yote ambayo kwa sasa inachukua nafasi ni kwa ajili tu ya baadaye kuja kupiga mkwanja mrefu, huku wengine wakisema kwamba katika ubora wake ambao alikuwa na Mike Tyson hakupaswa kurejea ulingoni katika nyakati za sasa, kwa sababu hana kitu kingine ambacho anaweza kuwa prove watu kwamba yeye ni mkali. Wewe una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get.